Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tunakuja na update hii hapa exclusive kabisa, ni ya moto hii bwana, inakwenda kuhusiana na swala zima la bidada Kajala Masanja. Kumbe bwana, mambo ni ya moto kweli kweli, na inavyoonekana ni kwamba hakuna cha kufanya, yani hakuna option nyingine zaidi ya Kajala kurudiana na Harmonize Konde Boy. Inasemekana kwamba Kajala bwana ana ujauzito, hizo ni za ndani kabisa. Inasemekana kwamba bwana bibie Kajala Masanja, moja kati ya wanadada ambao wanafanya poa sana katika game ya Bongo Movie, ameshawahi kufanya international collaboration kwa upande wa Bongo Movie. Kama unakumbuka enzi zile kipindi marehemu Kanumba bado yupo na kipindi hicho anafanya vema katika game ya Bongo Movie. Kanumba alifanya kazi na moja kati ya wadau wakubwa kabisa wa filamu kutoka pande za Nigeria, na katika kazi hiyo moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuwepo katika ile movie alikuwepo pia Kajala. Nazungumzia movie inakwenda kwa jina la Devil Kingdom, movie ambayo Kanumba bwana alikuwa amesimamia mchongo mle ndani, ambapo pia vile vile Kajala alikuwa ni moja kati ya watu ambao walicheza katika ile movie na alifanya poa sana. Alicheza na Ramsey Nouah kutoka Nigeria. So ni issue ambayo kiukweli imemake headline na imekuwa ni moja kati ya talk of the town hapa Tanzania kwa muda mrefu, na imempatia Kajala jina na nafasi na heshima katika game ya Bongo Movie. Sasa mwanadada huyu bwana, tunafahamu kwamba kitu kingine ambacho kimekuja kumpa popularity zaidi ni swala zima la yeye kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi au kutoka na mtu mzima Konde Boy. Harmonize bwana. Harmonize bwana alikuwa yuko katika mahusiano na Kajala, na mahusiano yao ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina make headline almost kila siku, yani daily. Leo linatokea tukio hili, kesho tena lingine, kesho kutwa hivyo, yani mchakato ulikuwa ni back to back, hakuna kupoa, yani walikuwa hawapoi kabisa katika mahusiano yao Kajala pamoja na mtu mzima Konde Boy. So lakini kuna vitu ambavyo vilikuja vikatokea ambavyo vikasababisha wawili hawa kuachana, lakini baadaye tukaona kwamba wamerudiana. Tukaona kwamba baada ya kuachana tukaona kwamba Harmonize ana hustle kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanarudiana, na imechukua takriban miezi miwili Harmonize bwana amekuwa akimuomba Kajala kurudiana, lakini sasa habari ambazo zimesambaa za chini chini za ndani kabisa ni kwamba wawili hawa bwana walisharudiana muda kidogo, sema tu ilikuwa ni kama vile kuonyesha kwamba unajua tena lazima uonekane yani wao wasanii maisha yao waga yako direct kihivyo kwamba kila kitu chao waga wanaweka wazi. Hapana, wanaweza wakawa wamerudiana muda mrefu, lakini watu wakawajaamua tu kuweka public, ikaonyesha tu Harmonize anaomba kurudiana na Kajala, lakini kumbe tayari walishakuwa wamerudiana. The same thing applies pia, inasemekana kwamba hata kipindi ambapo Harmonize na Kajala wanakuwa katika mahusiano mpaka anaimba wimbo wa Mtaje, inasemekana kwamba walikuwa tayari wako katika mahusiano, sema tu akaamua kuja kuweka public mwaka mwanzoni kabisa wa mwaka jana, lakini walikuwa katika mahusiano low key, yani kwa siri muda kidogo ya kabla ya kipindi kile walivyoweka mahusiano yao wazi. So the same thing applies ni kwamba wadau na wataalamu wa haya mambo wanadai kwamba hawa wawili wamesharudiana, na moja kati ya watu hawa walikuwa pia ni Mange Kimambi. Mange Kimambi naye pia alishagusiaga ili swala akasema kwamba kuna tetesi kwamba mtu mzima Harmonize na Kajala wamesharudiana, lakini tu wanawachezea watu kama mchezo fulani hivi, yani ka game fulani hivi wanakacheza, lakini tayari walikuwa wamesharudiana na walikuwa tayari wapo katika mapenzi, na inasemekana kwamba mapenzi yao bwana yamekuja na matunda. Penzi la Kajala na Harmonize limeleta matunda kwa namna moja au nyingine, baada ya kusemekana kuwepo kwa tetesi kwamba Harmonize bwana amempatia ujauzito Kajala. So mambo kiukweli yamekuwa ni moto kweli kweli, yani sio poa, ni balaa zito bwana wawili hawa bwana kupata mtoto. Na hii issue alishawahi kuipredict. Moja kati ya watu ambao walishawahi kuligusia ili swala alikuwa ni Niva Super Mario, moja kati ya wadau wa Bongo Movie na yeye pia ni mwigizaji. Alishawahi kusema kwamba kwa jinsi yeye anavyoona kipindi hicho ambapo Harmonize alikuwa anahangaika kurudiana na Kajala, Niva Super Mario bwana alisema kwamba kwa jinsi yeye anavyoona hii situation inavyokwenda ni kwamba lazima Kajala atakuja kupata ujauzito wa Harmonize. Yani Kajala atakuja kupata mtoto na Harmonize. Yani Kajala bwana si ana mtoto mmoja tunafahamu, na the same thing applies pia hata kwa Harmonize.
Ana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Zuu Konde, lakini kwa jinsi huu mchakato unavyokwenda inaonyesha kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba huko mbeleni kwa hii situation inavyozidi kuendelea kuna uwezekano mkubwa sana Kajala akaja akapata mtoto wa pili kutoka kwa Harmonize. Kwa hiyo wote hawa, huyu atakuwa mtoto wao wa pili, yani kwamba Kajala ana mtoto mmoja Paula, na huku pia Harmonize naye pia ana mtoto mmoja ambaye ni Zuu. So mtoto wa pili wanapata wakiwa pamoja, na watu wamekuwa wakilifikiria kwa undani sana hili swala baada ya kusemekana kwamba Kajala bwana anaweza akapata mtoto wa pili kutoka kwa Harmonize. So ni kwamba hii issue bwana imekuwa ni nzito na imeshitua watu wengi sana. Ni kwamba hii issue imekuwa ni nzito na imeshitua watu wengi sana, na wanadai kwamba hii bwana katika watoto ambao watoto wa celebrity au couple ambazo zitakuja kuwa zita make headline zaidi ni hii hapa, kwa sababu hii itakuwa ni mara ya pili na nimekuwa ni couple ambayo imekuwa ikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii almost kwa muda mrefu sana, tokea kipindi wakiwa pamoja, walivyoachana, na hata kipindi ambapo Harmonize anafanya process za kurudiana, na hata wanavyorudiana pia wakiweka public pia itakuwa ni big story. Lakini pia at the same time ni kwamba ndio maana pia hizi tetesi za kusemekana kwamba Kajala na ujauzito wa Harmonize ndo zimesababisha ifahamike kwamba Harmonize bwana yuko katika harakati za kumuoa Kajala haraka iwezekanavyo. So hiyo pia ni moja kati ya point ambazo zina prove kabisa kwamba kuna kitu ambacho au lisemwalo lipo kama lipo laja, kwa sababu ya hiyo issue kwamba baada ya kusemekana kwamba Kajala ana ujauzito wa Harmonize, kumekuwepo na hizo tetesi pia kwamba Harmonize bwana anataka akirudiana tu au akiamua kuweka mahusiano yao public na Kajala on the spot anataka afunge naye ndoa. Na hata katika wimbo wa You ambao ni wimbo wa Harmonize akiwa anamplease Kajala kurudiana naye, mule ndani Harmonize ameelezea kwamba ana hizo intentions za kumuoa Kajala as soon as possible, iwapo tu atakubaliana naye, yuko tayari wafunge ndoa, yani amuite shehe aweke ubani au wafunge ndoa kanisani. Ina maana kwamba Harmonize yuko tayari kwa lolote lile, either Kajala abadilishe dini awe Muislamu ili waende sawa na Harmonize, au yeye Harmonize abadilishe dini awe Mkristo, yani vyovyote vile, lakini ndoa lazima ifungike, iwe kwa mashehe au iwe kanisani. So hii inaonyesha pia vile vile kwamba Harmonize yuko serious. Lakini katika swala hili la kubadilisha dini, iwapo kama kwa jinsi Harmonize anavyoonekana kwamba amempenda Kajala, alafu Harmonize kuja kubadilisha dini, lengo tu ni kuhakikisha tu kwamba anakuwa na Kajala ambaye ndiye ameona kwamba huyu ndiye mwanamke sahihi zaidi kwake na furaha yake. Tunaona kama vile itakuja kumdisappoint baba mzazi wa Harmonize, kwa sababu baba mzazi wa Harmonize amevumilia mengi akiwa kama shehe au stars. Alitegemea kwamba mwanaye atakuja kuwa na yeye pia ni mtu wa misingi ya dini au atakuja kuwa mcheza mpira, lakini mambo yamekuwa tofauti, amekuja kuwa mwanamuziki. Lakini sasa this time around tena akija na hili lingine la kwamba anataka mtoto wa shehe kubadilisha dini kuwa Mkristo, sijui itakuwaje. Lakini all in all, all the best kwao. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya update zaidi.